Mambo mambo. Yes, hope mko poa, mko poa. Leo nataka kuguzia maswali kama tatu hivi za mwisho zenye nimekuwa nikiulizwa. Yes, niliwaambia nitakuwa nikisoma maswali at least nijaribu hata kama ni one week kama after 2 weeks nitasoma maswali, so but I have to select, siwezi soma maswali zote kwa sababu some questions are a bit repeating themselves na ni I feel like it's ni easy mtu akijifanyia research ya vitu zingine, okay, yeah. So but nitasoma tatu kwa sababu kuna video mbili nilieka regarding some questions, sorry, zenye nimeulizwa. So nita clarify moja ya driving, eh? Driving nimekuwa nikiulizwa. By the way, I have 12 questions za driving niliguzia, but wacha niguzie tena leo leo leo. Okay guys, kuna system hapa ya driving inaitangwa RTA. Okay, so hii system hapa, Africa mzima ni nchi moja tu wanatumia the same system, which is South Africa. So when a South African comes to Dubai, they can convert the license, okay, without taking classes or anything. Wanaweza convert. I think it will cost them 100 to 300 dirham depending na, I don't know, but wanaweza convert. But sisi wengine wa Kenya ama the rest of wa Tanzania, the rest of Africa, tukikuja hapa, you'll have to take some classes. Lakini kama uko na driving license, a valid driving license Kenya, you need to have it physically with you, upresent kwa ile driving school yenye utakuwa registered, yenye unataka kuregister nayo, and utafanya 20 classes. Normally kama hauna license from your country, una take 20 40 classes, okay, sorry, 40 hours, 40 hours, yes, 40, let me call them 40 hours. Kama uko na DL utatake only 20 hours, okay. So kuna mwingine na aliuliza the same question, akauliza, na sasa itani take how long? So kwako kumaliza hizo tu, kama kwa sababu alisema ako na DL, kumaliza hizo 20 hours lazima ita take up to 3 months, okay, kwa sababu si ati kila siku utakuwa ukifanya classes. So maybe in a week, maybe 2 or 3 days, depending na schedule yako yenye watakuwekea, kwa sababu kuna certain app you'll have to download ili unaweza kuona schedule yako, okay, with the driver mwenye ataku pick up na timing nini. Kuna wengine wana choose kwenda kwa shule, wengine wana choose kukujiwa home, okay, kuna hiyo option. Na alafu kuna packages. Kuna mtu anataka kulipa limited, unlimited, sorry, unlimited ni yenye unalipa, sahi I think it's 8000 dirham, 8000 to 9000. Kuna mwingine aliniambia 10K dirham. Hiyo ukilipa inamaanisha hata ukifail still hawata kucharge extra, but ukijilipia ile package ya nikifail I'll have to pay, I think you'll pay like 5000 to 6000 there. I say 4000 to 600 to 6000, kwa sababu wako na madiscount zao. Maybe let's say time ya Ramadhan kuna discount zao, kama kuna certain holiday kuna discount zao. Yes, so nimeclarify hiyo. So wale, oh, sorry, wacha nimalizie. Kuna swali ingine ya kama kidogo, okay, ya 40 hours ita take up to 4 months, 3 to 4 months ukimaliza hizo hours, lakini imaanishi ati hiyo 3 months ndio utamaliza sijui upatiwe license. No, unaweza kuwa umefail mara mingi. Kuna watu wanaendesha gari hadi one year, wanafanya training, hizi driving training, up to one year. Sometimes it depends on how good you are na kuendesha gari and how confident you are. And yeah, wengine 6 months, wengine 8 months. Okay, nimemaliza hiyo ya driving. Okay, wacha ni clarify ingine. I think nitaguzia kidogo. This is a very very important question. Kuna mtu aliniuliza nikikuja Dubai naweza kuja na CV mingi, like nikiapply job tofauti tofauti, which is okay, I encourage that, but ni poa unakuwa msmart, usikuwa umebeba CV na vitu zingine hata ujui nini una apply. Alafu kitu ingine, wale naweza change mentality yako.
Usieke CV yako unatafuta job yote, like any kind of job. No, hiyo unaonesha employer you are desperate. No, sometimes pia wewe kuwa, no, mi natafuta kitu fulani. Unaweza print CV mingi, drop, alafu hizo CV uzi go through, so just in case upate call, unapata call ya security lakini unafikiri ni hoteli fulani. Ukiulizwa maswali za background za security haujui kitu yote. Don't play, wana hiyo time. So kuna mwingine aliniambia alipata job lakini akaitishwa reference. Guys, let me tell you the truth. Kitambo it wasn't a big deal, it was so easy kwa hizi vitu zote, security checkup, reference, it was so easy. They didn't have much to kushinda wakifuatilia. Nowadays they are doing that. Siku hizi nasikia. So kuna jamaa aliniambia alipata kazi wakamuitisha inaitwa good conduct. So nowadays ukitoka Kenya, wale wanakuja kutafuta kazi, please ni poa, niliwaambia kwa ile video ingine, tembelea pale Kiambu Road kuchukua ile good conduct, so just in case. And I think good conduct lazima ikuwe attested pale kwa consulate so they can serve for you. I think it will be free, ama uattestiwe bado kwa Kenya, it will be free. So it's always good kukuwa na hizo papers in order so that isikuzuie kupata job dakika ya mwisho, okay? So yeah, hiyo story ya reference, it's very very important nowadays, guys. Hii story mnadanganya hapo, unaandika kwa CV yako unasema, "Oh, nilikuwa nafanya kazi for instance maybe Sarova or whatever in hizo hoteli Kenya." They will call them, they will call the HR. Watapiga headquarters za hiyo hoteli, hata kama iko majuu, watapiga waseme to connect na hoteli fulani, tunataka kuongea na HR wa huko. Waangalie background yako, waangalie vile ulitoka kwa hiyo kampuni. Wengine hata hamja resign, mnakuja huku kama vacation kutafuta kazi. Mkijiambia ukishapata kazi ndio unatuma email pale, unaona wanaangalia hizo check up, wanaangalia na hizo vitu ni vitu naangalia na watu wenye wako hapa, wenye wako part of the recruitment za hizi kampuni. They are doing that background check up kuangalia wewe maybe wote ulifukuzwa ama ulicommit kama uliiba kwa hiyo kampuni yenu. So they are checking. Please, kwa ule mtu ameuliza hii swali, imeulizwa na watu wanne, yes, wanaangalia, they will have to. Okay. Hapo kwa CV nimeclarify na nimeclarify story ya reference, that is very important. Driving ya nimeclarify pia. I think that's it. Maswali mingi zimejirudia. Okay guys, niko na DM mingi sana Instagram, Facebook, nisaidie kupata kazi. Guys, mi niliwaambia tu mimi ni mtu wa kuambia venye vitu ziko hapa, sitaki kuwa promise at oh naweza wapea kuwasaidia. Mi to be honest, sijui yani, but nikipata any link, that's why mnaonanga I don't share information regarding najua mtu fulani anaweza kusaidia. No. Nikapata mtu nitakwambia enda kwa mtu fulani atakusaidia, but kama sijui, sijui. Mi kazi yangu tu ni ku create awareness, kukuambia vitu venye vitu ziko hapa. Yeah, so nimekuwa watu wengi wakiuliza ni connect na mtu fulani nini, mi niulize tu information, that one I will do it for free, but sijui kuconnect na job ni noma, ni ngumu. Okay, sikukataa, but it's hard for me kwa sababu sina any contact ya direct contact ya mtu mwenye ana hire. But nikisikia definitely mi hutumia watu ma emails, personal emails tumangi ya kampuni, mi hutumia ule recruiter anaandikana. Okay, so natuma alafu namtext pale namwambia mtu fulani, nimempea email yako, so angalia CV yake, then you can take over from there. Okay, so nimeclarify hiyo. That's it for today, guys. Ulizeni maswali, ulizeni maswali, nitakuwa nikizijibu at least once in a week. Alright, thank you so much. Keep on trying. Okay, don't give up, never stop, never stop. Okay, and one day you never know.